Umeniambia tena kwa hii area.
Naweza mpata huku.
Hebu tuangalie tuone kama lakini hii area inaogopesha. Huko tuko safe kweli?
Mara mingi tunaweza sema tu tuko safe juu pia anapatikananga huku, unaweza mpata huku. Juu pia yeye hawezi kuwa ako mahali haiko safe.
Juu hadi kuna matope. Juu kumbe watu msi unasema tumekuja kuona. Hii ni plot yao ama ni nini?
Ni yao, plot ni yao.
Acha tu hope. Manguo hadi manguo ziko. Maybe uniongoze juu sasa wewe ndio unajulikana huku.
Hadi ndiyo huyu.
Rada. Sema bei aje man.
Ndaka.
Nini umeda kurekod ama jumpo na microphone?
Aje.
Wewe unataka kurekod?
Hakuna noma bro.
Ai, hapana. Mimi sirekodi. Stori za kamera hapana.
Hakuna noma ni mse ndo kuna kitu fulani tunafanya. Ina ameniambia unaishi hizi area. So kuna story fulani tuna cover na mse fulani anaitwa Mafi Ngumu.
Huyo hadi mimi simjui Mafi Ngumu.
Sikiza tu hapa kuna noma, sina noma ama hakuna hata nini. Wewe tu relax. Usiingize baridi. Hakuna hata noma ati hata kamera usiogope. Hii kitu inaenda kwa nini ya human rights.
Saa ile ukirekodi upeleke wapi?
Hii inaenda kwa human rights.
Oh.
Hata usiogope, hii ina noma, usiingize usitense. Sasa hata maybe unaweza tu tulia hapo. Juu mi hata kitu imenileta hapa, mi naitwa Rado.
Yeah. Rado.
Mi nakuanga journalist.
Yeah.
Na mi nakavanga hizi stories za human rights. That's why huyu jamaa wako nilipatana naye tu huku kwa nilipata tu mahali alikuwa ametulia.
Yeah.
Akaniambia ako na Arif huyu jamaa wako.
Yeah.
Sasa kuna story ameniambia. Sasa akaniambia ule msee anajua zaidi, niko na beste.
Yeah.
Niko na beste. Niko na beste anaweza zaidi ya kufafanua zaidi.
Story ya nani kwanza?
Huyu jamaa anaitwa Mafi Ngumu.
Mafi Ngumu.
Ule Mafi Ngumu fulani. Mimi story za huyo sifanyangi Mafi Ngumu.
Eh?
Story ya Mafi Ngumu hapana.
Nilikuwa nataka tu hii hata nienda kwa human rights. Sasa nilikuwa nataka that's unaona hata vile Haijulikani story ya online.
Haiwezi julikana online.
Hata that's unaona nimekuja hivi chini ya maji. Hata na ameniambia unakonga hii base, tukakuja tu pole pole. Hata tujakuja tukirekodi kwa barabara ndio tu avoid utiaji. Hata ndio tumeweza kurekodia pale. Hii sasa tunaenda kwa makarao ama nini? Hii tunaenda kwa human rights. Human rights haidealingi na makarao. Sasa akaniambia niko na Arif hapa. Yeye anajua mingi. Jeto amenipea tu matip tip. Akaniambia juu wewe unajua story huyu jamaa, yo ako kabuda. That's amenileta hii area. Hata sasa naona huku ni mashonde ni mingi hata ndio nashangaa.
Lakini hizi si zake, si za Mafi Ngumu.
Hizi Mafi Ngumu hizi. Sasa nilikuwa nataka tu bro, nilikuwa nataka tu ni assist. Mimi hata nitawaona kitu baadaye. Mimi tu ni assist. Hii inaenda kwa story, inaenda kwa human rights.
Lakini kama itasaidia watu si lazima uulize. Kama unataka kusaidia watu na
Hii inaenda kwa si hata si watu naenda kupeleka, hii ni human rights.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka tu ukishanielezea mimi hata sina noma. Hata huyo umenielezea hata pia alikuwa ameogopa tumesumbuana. Nikamwambia angalia usiogope. Yeta hata ni kitu napeleka kupeleka kule, nyinyi mtafichwa mauso.
Sawa. Ulikuwa unataka kujua nini about hiyo nani?
Yule jamaa nilikuwa nataka kujua story yake. Unajua watu kwa online wanamuonanga. Wanamuonanga tu online, wajui real life story yake.
Saa kwa real estate yake unataka venye
Sasa yeye sasa yani nataka unajua jamaa anakuanga msee mbaya.
amesema
Nasikia huyu jamaa hutumia dumba. Jamaa nasikia anatumianga dumba. Unaweza kuona yeye hapa kidogo amedisappear. Unaweza kuona hapa kidogo humuoni. Nasikia ameua watu, ndo alikuwa ananielezea. Ameua watu.
Mafi Ngumu nini shahiki kijiji.
Nasikia yeye huku sio wanamuogopa sana.
Watu na kijiji sana huko. Na tembeangi hadi mchana. Anatembeanga tu usiku peke yake.
Hapo hata sijaelewa. Yaani yeye mchana ni ngumu umuone.
Mchana saizi ni ngumu muone. Mchana huwezi muona. Lakini usiku ndo unaweza patana na yeye na hujui ukipatana na yeye mchana hujui kama utaenda ukuwe uhai ama utakufa.
Jua jamaa watu wanamuogopa. Amehangaisha watu online, amehangaisha watu online. Nasikia hadi stories za Imati, nasikia sijui stories za Dumba.
Lakini huyu anatumianga, hujui nini anatumia, lakini atadisappear, achukue kitu yako, ahangaishe familia yenu, make sure mmekufa karibu nyinyi wote. Hiyo.
Hata nilisahau kupatia mic. Nilisahau kupatia mic. Sasa hata unakusikia vizuri.
Saa huyo nani Mafi Ngumu, huyo kijana wa kipara huyo, huyo mambo yake si mzuri. Hadi akisikia nimemuita kijana ya kipara, saizi hata nini hapa itakuwa mzuri.
Ah, utaonekana wewe usiogope. Hata huyu vile huyu nilimwongea tu na yeye vizuri. Nilimwambia usiogope kusema. Unajua human rights kazi yake huwa inacover wasee. University unapatanga watu kile ukienda hata mahali hata kwa news, huwezi onekana hata watajua ni wewe hadi sauti yako watabadilisha, hawatajua ni wewe.
Mafi Ngumu hii kijiji amehangaisha watu sana. Hadi pale alikuwa na ndugu, ndugu yake akafanikiwa kidogo kumzidi, huyo Mafi Ngumu akamnini. Akasijua hatujui alitumia nini, ni dumba ama ni Illuminati, sijui alimfanya nini aka ndugu yake saizi hadi watu wajuangi pale. Alikuwa hadi amefanikiwa ameenda university. Sasa ndugu yake hadi anakuanga huko ni kama wazimu hivi, kama michizi chizi hivyo. Hata huyo si mmoja, huko kuna makaburi mingi, ameua watu wengi. Ikianza tukiwa si wadogo, juu alikuwa mkubwa kushinda. Saa mi tulikuwa tunaenda tu shule na siblings wetu, tulikuwa tunaambiwa Mavingumu alikuwa kijana mzuri hiyo siku. Ndo sijui alitoa hiyo uchawi yake, hiyo sijui ni uchawi ama ni nini. Alitoa kwa hao sijui nyanya yake. Tulikuwa hiyo ni kusikia, si hadi hatuko sure na hiyo. Lakini venye tabia zake zikaendelea, akaanza kuwa mwizi, mwizi wizi kidogo. Saizi ndio huyo hadi kwa mtandao anadisappear. Na hadi kabla afike kwa mtandao, kwanza alihangaisha watu wanakijiji, sisi tulikuwa kijiji moja na yeye. Huko chini kulikuwa na kijana mwingine hapo alikuwa anaitwa Shadrack. Huko kina Shadrack kulikuwa na ng'ombe wa tumifugo tu za familia yao. Mafi Ngumu aliiba zote akajulikana. So watu wakaanza kusema after Mafi Ngumu ameiba mifugo zote na alikuwa ameonekana, anasema si yeye, si yeye, si yeye. Ndo akaona akazidi tabia yake ikazidi ya wizi ya wizi. Ndo saa watu wakaanza kutaka kumpiga, akaanza kutumia hiyo sijui ni uchawi. Saa through hiyo uchawi yake na Shadrack alihakikisha ameua kila mtu kwao. Aliua Shadrack, mama yake na ndugu yake mdogo na baba yake, na akaiba mifugo zao. Mafi Ngumu sio mtu mzuri.
Hadi umefanya ni tense. Na hiyo jina walitoanga wapi hiyo jina?
Hiyo jina Mafi Ngumu ni tabia tu yake. Akikuja tu hapo usiku, unapata anatembea tembea usiku, anakunia kwa mlango, wamama kwa shamba wanateta, amekunia karibu kila pahali. Saa wakamuita tu Mafi Ngumu. Juu hiyo tabia yake ya kunini.
Kwenye kila mahali.
Eh. Na
So hii tabia unataka kuniambia ilianza kitambo.
Hii haijaanza saa hii. Hii tabia yake hii. Hii tabia yake.
Sasa yeye ni mtu anakuwa na familia ama anakuanga aje?
Sasa hivi mimi sijui kama yeye ako na familia. Najua tu ile familia yake kitambo ile tukigrow hiyo mama yake, ndugu yake na baba yake na mama yake, hiyo tu. Ndio mimi familia najua saa hiyo tu ndio nilikuwa najua ndio ilikuwa familia tu yenye, lakini familia yake saa hizi sijui kama yako nayo yeye kivyake.
Sasa inamaanisha nyinyi mkigrow hivi wazazi wenyu wakinini, inamaanisha hadi wazazi wenyu walikuwa wanaogopa watu.
Familia ilikuwa mbaya juu hiyo kitu ni kama anaenda akiinherit juu ni kama alitoa kwa shosho yake.
Sasa yeye ni shosho's boy.
Kitu kama hiyo.
Ndio hata huyu best yako vile amenini, na hadi mpaka anaogopa kuongea hadi ninashangaa.
Juu Mafi Ngumu si mtu mzuri. Hadi watu wakisikia ukiongea tu story yake,
Wataingiza baridi.
Na ni mtu usiku unaweza patana tu na yeye hivi kwa njia. Anaweza kufanyia tu kitu watu usikie upotee tu hivyo. Ni kaa uchawi, watu hadi hawajui ni nini. Juu ilionekana kwa city sijui akifanya nini, anaonekana disappear disappear hivyo kwa mtandao ndio watu wanasema hivyo. Lakini kulingana na mimi venye najua Mafi Ngumu, Mafi Ngumu si mtu mzuri. Hadi karibu wa nini ndugu yangu, karibu wafanye ndugu yangu akuwe chizi. Lakini tulifanikiwa tukaenda kanisa tukaombewa, hiyo nini ikaisha.
Hata huyu alikuwa amesema sijui ni brother kama alikuwa nani? Ni brother kama ni nani wako? Sijui alikuwa afanyie nini?
Ni brother yangu.
Ndio nyinyi mkakuwa ndo nini pastor.
Na mamangu akakuwa pastor.
Ndio saizi hadi wanaenda church kwa avoid hiyo nini ya story ya Mafi Ngumu.
Hadi sasa nimeogopa hadi area yenu.
Hii area imeharibiwa na Mafi Ngumu. Mafi Ngumu tu ndio shida peke yake hiyo tu.
Juu hata nimeona hii base imejificha. Juu yote area umenileta huku base imejificha ni noma. Hata nimekuja tu na wasiwasi juu hata area unanionyesha. Huko hata naona manyumba mingi ni unfinished.
Mafi Ngumu alihangaisha wanakijiji wote hadi ikabidi wamehama.
Juu building mingi vile nimekuja huku zingine hazijamaliziwa.
Mkianza kujenga hivi mara mtu anagonjeka, hiyo pesa mlikuwa mjenge nayo sasa inarudi iende kwa hosi. Inabidi iende kwa hosi ndio igharamikie huyo mtu. Alafu bado juzi juzi tu kabla hii ya mtandao itokee, alikuwa amenini, aliua ndugu ya wenyewe huku chini na akamtupa kwa shimo hadi alipatikana juzi na polisi huko kwa karibu na mto kwa the other side of the river akiwa amekufa huko. Alikuwa amezikwa huko kwa mto.
Yaani jamaa hata akifanya hivyo hata sasa ati ana huruma ama nini?
Ah, huyo hana huruma.
Ni mtu yani hataki muone mkisucceed.
Akiona tu mkisucceed hivi.
Anataka tu muone mkiisha.
Nataka kila mtu tu ibaki hivyo zero. Yaani kila tu mtu akianza kuwa better in life, anataka mkuwe mtoshane. Sijui yeye ako aje lakini ni kama anataka yeye akuwe juu yenu kwa karibu kwa kila msee.
Yaani anataka tu yaani yeye ndio akuwe ni kusema hii area yenu. Huyu basi si nyinyi childhood yenu imekuwa stress.
Imekuwa na trauma sana.
Kuwa ngumu.
Juu una grow kwa place unaona msee, huwezi fanya kitu, huwezi fanyia huyo mtu kitu mbaya. Juu hadi kwanza uliona akiwa mtu mzuri, so ukiambiwa ni mtu mbaya masaa ya kwanza unashindwa kuamini, lakini unaona tabia zake. Hapana. Ni mtu hizo tabia anaua watu. Mara amechinja, sijui kichwa zimetupwa huko kwa mto. Na uchunguzi ikifanywa na wanakijiji vizuri ni yeye. Juu hakuna mtu mwingine hii kijiji mzima ako na hiyo tabia kama yake.
Mimi hadi stori zenyu mimi hadi nimechanganyikiwa.
Juzi huyo Mafi Ngumu alichinja watoto watatu huko chini. Akawa sijui alikula sijui zingine nyama zingine sijui alikuwa anafanyia nazo rituals. Hadi body zilipatikana hapo na some drinks hapo chini na red marks na vitambaa watu hadi hawakuwa wanajua nini ilikuwa ina happen hapo. Hadi unaweza uliza huyu.
Ni ukweli kwa sababu kulingana tu na tabia zake. Hakuna mtu watu wa kijiji hawezi sema ati ni mtu mwingine isipokuwa tu ni huyo Mafi Ngumu. Si ati ni mjamaa mzuri. Juu huyo kuwa ameua watu.
Na ni yetu yeye kwao pekee yeye ndo anajulikana hivyo.
Juu hadi ndugu yake alikuwa ameanza kuwa vizuri in life.
Juu alimtupia uchawi, ndugu yake siku hizi ako huko anaokota makaratasi ni kama amechizi hivyo. Na huyo Mafi Ngumu si mtu mzuri kabisa.
Mimi hata vitu mnaniambia hata zinafanya mtu anaingiza baridi bwana.
Juu hadi nini, kitambo bado tukiwa wadogo, ashai jaribu kuchua mtoto, so bado si wote tukiwa wadogo juu yeye alikuwa mkubwa tu kidogo, so bado ni kaa tuko teen si wote. Saa kitambo alikuwa anataka kudanganyilia watu, sijui anataka kuwaingisha kwa hizo vitu. After hiyo mazishi ya shosho yake, saa alikuwa anataka kutafuta nini yake, soldiers wake, sijui afanye hiyo kitu.
Na hizo supernatural powers.
Hizo ni kaa sijui supernatural powers zake hizo. Hizo za kudisappear.
Ukimwangalia unajua ukimwangalia haja ni kabuda.
Saa hadi huwezi expect ati ni mtu mbaya. Unaona in physically ukimuona huwezi jua ni mtu mbaya. Saa maybe nini ama upewe uambiwe story kumuhusu. Juu ukikaa na yeye ni kaa anaweza kuua before hadi umjue na afanye ma rituals zake hapo, yeye aendelee kupata nguvu zake za giza. Hivyo.